Wa jeshi hili, cheo kikuu cha mwisho ambacho hakitaka kitokee tena katika jeshi lolote duniani. Ni yule yule, si mwingine, ni Daktari Paul Bendera Rico Sayadi moto mkali. Anakwenda kutawanya, anakwenda kuvuruga. Hey, ningemsikia mwenye afya mmoja akimshangilia Mungu kwa makofi. Yes, huyo ndiye baba yetu wa makanisa ya Ufunuo, General Overseer himself. Baba, karibu madhabahuni, uanze kwa kubariki watoto wako. Karibu baba.
Mimi ni mjamzito kama mnavyoniona.
Sasa tunaona.
Na ina kubwa inatusumbua kweli.
Sasa mbona unafunga kamkanda hapa wakati wewe ni mjamzito? Kwa nini usiwe hujakaza?
Sijakaza.
Okay, sawa. Ni madorido tu.
Mwezi uliopita nilienda kliniki kama kawaida, mama tunaendaga kliniki, lakini mimi nilichelewa sana kwenda kliniki kwa sababu nilikuwa sisumbuliwi mwanzoni.
Sawa. Yeah, amen.
Nimeenda nikiwa na miezi 6. Nimefika pale na sasa hivi lazima upigwe ultrasound.
Mwangalizi, naomba maji. Antoni, naomba maji yale pale.
Nimepigwa ultrasound, nimeenda hospitali tu ambayo ni hizi dispensary ndogo ndogo, nikapigwa ultrasound. Amenisugua we, lakini kila akinisugua ananiambia sioni mtoto amekaa, sijui amekaa kushoto, sijui amekaa kulia, afu sijui ni wa kiume, sijui ni mmoja, sijui wawili. Nikamwambia wewe niambie bana, kuna watoto wangapi? Akaniambia bana, mimi hapa sioni, mashine yangu inanisumbua.
Ndio.
Nikarudi tena juzi, naenda kupima ultrasound, nikaambiwa nenda hospitali kubwa iko pale karibu na Bima. Wakaniambia wewe hebu lala hapa maana tumbo yako hii inatisha sana. Nikalala. Akanipima, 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 akaniambia mbona mtoto ni mmoja?
Ah, okay, sawa.
Nikamwambia sawa, mimi nipe majibu nipeleke. Lakini tumbo inakuwa ni nzito, sijielewi, lakini ameshaniambia ni moja. Nikampelekea yule daktari tena. Akaandika akaniambia mtoto wako ni mmoja na mtoto wako ni mkubwa, utajifungulia hospitali ambayo ni ya private na isiyo hospitali ndogo kwa sababu mtoto wako ni mkubwa sana.
Ah, okay, sawa.
Nikamwambia bwana itakavyokuwa, lakini nikaondoka zangu na majibu, ngasema hapa lazima niende kwa baba aniambie kitu, mimi sijui.
Natangaza kujifungua kwa amani na heshima ya kimungu iwe juu yako. Na Roho wa Bwana amekuzukia katika ibada hii ya asubuhi ya leo. Ndani ya tumbo lako kuna watoto wawili.
Hey, hey. Woo!
Amen. Tumboni kwake kuikata hadithi hiyo kuna watoto wangapi?
Wawili.
Wawili. Tusubiri wajifungue. Akishamaliza kujifungua nitashika hivi huku mtoto na huku mtoto. Bahati nzuri wazushi wako hapa. Wazushi wa Mbeya wanachukua kamera hapa na mwingine ananifuatilia kule. Kwa hiyo kitu cha msingi wewe ubaki tu umeakodoa kodokodo macho kuwapokea watu wawili katika madhabahu hii takatifu.
Amen.
Amen.
Ni ujumbe wa Bwana. Haleluya. Utaishi ukitazama. Amenena mwenyewe. Haleluya. Utaishi ukitazama. Ni ujumbe wa Bwana. Haleluya. Wa maisha ya daima. Yeye amenena mwenyewe kwamba atafanya, kwamba atakuokoa, atakuinua tena, atakusimamisha tena, atakupa nguvu mpya,